Tuangalie jinsi ya kufanya Warrior 1 peke yake. Warrior 1 ni mguu wowote utakaoanza, hasa wa kulia unakuwa mbele. Mimi nitaanza ni wa kushoto ili uweze kuniona. Kwa mguu utakuwa mbele mmoja ambao umejikunja nyuzi 90. Unyayo ule wa mbele wa mguu hautakiwi uende kulia ama uelekee kushoto. Unyayo wa mguu unatakiwa unyooke mbele kwenye mstari mmoja na goti. Kumbuka, mguu usiende kulia ndani ama usiende kushoto nje, lakini unyooke katikati. Yani ukiangalia kidole gumba, your big toes and your knee, unakuta kuna mstari mmoja ulionyooka. And then ukianzia hapa kwenye nyonga kuja juu, kuna kama mzunguko wa kupeleka tumbo, mbavu na kifua mbele. Kwa hiyo tunapata mstari ulionyooka wa vitu vitatu: kidole gumba, big toe, the knee, goti and chest, kifua, vyote vimenyooka kwenye mstari mmoja. Mikono inakuja kumaliza kwa kunyoosha juu. Angalia vidole vyangu vimenyooka kabisa. Kwa hiyo nikiangalia hapo chini naona big toes, kidole gumba kikubwa, my knee, goti and chest, kifua and hands, mikono, vyote vimenyooka kwenye mstari mmoja. Angalia mguu wangu wa nyuma umenyooka kabisa, na mguu wa nyuma nimeenda nimeweka unyayo chini, flat foot. So it's a flat foot, yaani mguu umekanyaga kabisa flat, sio kwenye vidole na kisigino kimenyanyuka, hapana. It's a flat foot kwa mguu wa nyuma. Wa mbele umejikunja nyuzi 90, wa nyuma umenyooka straight line. Kwa tufanye warrior one yetu kiuhakika. Warrior one. Nikiangalia chini bado naona kabisa kidole gumba, goti, kifua na mikono imenyooka mstari mmoja yani, na mguu wangu wa nyuma umenyooka. Muhimu kukumbuka, mguu usiende, mguu ulioko mbele, hata ukifanya huku, mguu ulioko mbele umenyooka kabisa mbele straight, sio ndani wala sio nje, na big toes iko on one line na goti, your knee, and chest iko kwenye mstari huo huo wa kidole gumba, goti, chest and then hands. Tumbo, pointi nyingine ya kuongezea ni tumbo, jitahidi uliingize ndani kidogo, lakini hiyo ndio muhimu sana kwenye warrior one. Na mguu wangu wa nyuma nilivyogeuka, umeona kabisa umenyooka na uko flat. Namaste.